Mtazamaji, karibu katika episodi ya pili ya historia ya kabila la Wairaki. Leo hii nitakuletea mambo muhimu ambayo yapo katika kabila la Wairaki. Nyimbo ya Mundeli huimbwa wakati wa siku wa kumpongeza bwana harusi na bibi harusi, na nyimbo hizo huimbwa na akina mama. Wakati wa kuweka sherehe ya shukrani kwa mwaka, Wairaki wana utaratibu wa maombi yaani inaitwa Shufai pamoja na Giredu. Giredu hii ni nyimbo maalum ya kuomba mambo mazuri na kuepusha mambo mabaya. Nyimbo maarufu ya kina mama huitwa Sibeli na ni nyimbo ya shukrani kwa Mungu. Uchumi wa jadi ya Wairaki ulikuwa ni ufugaji, kilimo na utengenezaji wa zana mbalimbali za kilimo na ulinzi. Zana za kilimo. Majembe ya asili yalitengenezwa kwa kutumia miti iliyochongwa kama mitili ya jembe. Majembe hayo yalitumika kulimia na kushindilia udongo juu ya nyumba ya tembe. Jembe hilo liliitwa tagwani. Pia ilitumika kwa ajili ya kutindua shamba jipya. Walitumia chimbuo iliyotengenezwa na miti migumu na ilichongwa upande mmoja mitili ya chimbuo. Jembe hilo liliitwa dorsai. Baadaye waligundua zana zilizotengenezwa kwa udongo wa mfinyanzi uliotoka Mbugwe. Zana za vita na uwindaji. Mikuki na mishale ya asili ilitengenezwa na miti, mfano wa mkuki wa chuma unaotumika sasa. Hifadhi na nafaka. Walipovuna walikuwa na utaratibu wa kuweka mazao yao kwenye ghala zao za asili, yaani inaitwa kunti, zilizotengenezwa kwa vinyesi vya ng'ombe, aina ya majani ya miti ya asili na majivu vyepesi vya ng'ombe. Vilitumika katika kuhifadhia nafaka kutokana na kushambuliwa na wadudu. Malezi na mtoto wa kike na wa kiume wa Kiiraki. Mtoto wa kike na wa kiume wa Kiiraki anapozaliwa na kukua hufundishwa maadili mema ya kuishi na jamii. Mtoto wa kike hufundishwa na kina mama na namna ya kuishi na mumewe na namna ya kutunza familia anapoolewa na kuzaa. Mtoto wa kiume hufundishwa na akina baba maadili ya kuishi na jamii na mbinu za kujitegemea katika kutunza familia anapokuwa ameoa. Mahakama ya jadi ya Wairaki. Adabu zilitolewa kwa taratibu za mila kwa kuzingatia kosa alilotenda mhalifu. Masuala ya makosa yote yaliyotokea katika jamii hujadiliwa na wazee wa jinsia tofauti, yaani wanaume na wanawake, na kutolewa uamuzi. Mtazamaji, usisahau kusubscribe na kulike, na huu ndo mwisho wa historia hii au asili la kabila la Wairaki. Langu jina niite Daniel Michael.